Tafsiri yetu ya mambo hutokana na uzoefu na mapito tuliyoyapitia. Inawezekana kupitia uzoefu huo ama mapito hayo tumejifunza kujijali ama kutojijali na kutojali wengine. Inawezekana imetufunza kupenda ama kutopenda watu wengine. Inawezekana imetufunza kujithamini ama kutojithamini ama kudharau watu wengine. Kwa vyovyote vile, hii tafasiri imetufunza vitu, na hiyo ndivyo ambavyo tutaendelea kuishi ama kutenda katika maisha yetu ya kila siku tunavyoishi. Kwa hiyo cha kujiuliza, je, wewe historia, uzoefu ama mapito yako yamekufunza nini? Na je, hayo mafunzo yamekufanya kuwa mtu wa namna gani sasa? Yamekufanya kuwa mzazi wa namna gani kama we ni mzazi? Yamekufanya kuwa rafiki wa namna gani? Yamekufanya kuwa mweza wa namna gani? Ama yamekufanya kuwa mtu wa namna gani katika jamii, ikiwemo katika shughuli zako na unavyofanya kazi na watu wengine? Jitafakari. Asante.